Naam, tunaanza na taarifa kwamba Russia imechukua udhibiti wa kituo kikubwa cha kinu cha nyuklia cha Ulaya nchini Ukraine baada ya kupigwa na kombora. Moto ulianza katika kinu cha Zaporizhia baada ya kupigwa na kombora na wanajeshi wa Russia, maafisa wa Ukraine wameeleza. Viongozi wa dunia wameishutumu Russia kuhatarisha usalama wa bara zima, wakati rais wa Ukraine ameshutumu Russia kwa kufanya ugaidi wa nyuklia.
Російські війська атакували Запорізьку атомну станцію.
Majeshi ya Russia yalishambulia eneo kubwa zaidi barani Ulaya la nyuklia la Zaporizhia. Hii pekee inaweza kuwa hatari sana kama Chernobyl 6. Vifaru vya Russia vilikuwa kile walichokuwa wanafanya, wakishambulia kwa makombora moja kwa moja katika kituo hicho. Huu ni ugaidi wa kiwango kisicho cha kawaida.
Хотіть.
Rais wa Marekani Joe Biden ameisii Moscow kuacha haraka harakati zake za kijeshi kuzunguka eneo hilo, wakati waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau amesema mashambulizi hayo mabaya kutoka Russia ni lazima yakome mara moja. Naye waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema mashambulizi yasiyokuwa na maana yanaweza kutishia moja kwa moja usalama wa bara lote la Ulaya. Viongozi wote watatu walizungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa njia ya simu. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg leo ameshutumu shambulizi la Russia katika kinu hicho cha nyuklia. Wakati wa maelezo yake na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, ametoa wito kwa Russia kuondoa wanajeshi wake na kujihusisha katika juhudi za kidiplomasia.
The wake of Russia's unprovoked premeditated aggression against Ukraine, this alliance came together with speed, unity, with determination, and immediately launching the Rapid Response Task Force, putting in place the right plans continue to bolster NATO's every ally, one way or another, is coming to Ukraine's assistance.
Baada ya uchokozi wa Russia ambao haukutarajiwa uliopangwa dhidi ya Ukraine, muungano huu ulikuja pamoja kwa kasi, kwa umoja na kufanya uamuzi mara moja kuzindua kikosi kazi cha kujibu haraka na kuweka mipango ya kumaliza na kuendelea kuimarisha usalama wa NATO. Kila mshirika kwa njia moja ama nyingine anakuja kuisaidia Ukraine. Kila mshirika kwa njia moja ama nyingine anasaidia kuimarisha NATO yenyewe. Na kama katibu mkuu alivyosema, ushirika wetu ni wa kujitetea.
Every ally, one way or another, is helping.